Maneno ya mwisho. Je, wajua kama maneno unayoongea na wazazi wako, ndugu, jamaa, marafiki zako yanaweza kuwa ndo maneno ya mwisho wao kuyasikia kutoka kwako? Sasa ni heri kama maneno hayo yaongeayo yakawa ni ya heri na baraka kwa yule anayasikia. Sasa wazia, ni vipi kama maneno hayo unayaongea yakawa ni kinyume cha heri na baraka? Unadhani utajisikiaje endapo maneno hayo yakawa ni ya mwisho kweli? Ngoja kwanza, utanielewa tu kupitia simulizi fupi ya kuhuzunisha. Siku moja binti Sara mwenye umri wa miaka 15 arudi nyumbani kutoka shuleni akiwa katika mudi mbaya. Alikuwa amegombana na rafiki yake na hawakuishia vizuri katika malumbano yao. Sara, aliita mama yake, unafanya nini? Na unajua fika ukifika nyumbani unapaswa ufanye nini? Na umechelewa. Nakuja mama. Sara akaongea kinyanyuka na kuanza kutembea kuelekea jikoni. Nini? Aliuliza baada ya mama yake kuwa anamwangalia kwa kumshangaa. Akapuuza. We mtoto, ni vyema ukanyosha hizo akili zako hizo, mama alimuonya. La sivyo utapotea. Wherever, akimaanisha vyovyote vile. Binti Sara akaanza kutupia vyombo kwenye sinki la kuoshea na kujaribu kuvifanya vyombo vipige kelele sana wezavyo. Akiwa anavirusha vyombo, mara sahani ikapasuka na kumchana mkono Sara. Sara akalaani. Sara, mama yake akaita, unathubutu vipi kutumia lugha kama hiyo? Nenda chumbani kwako. Sitaki. Sara akajibu kwa kitupa taulo chini alilokuwa akilitumia kufuta damu katika mkono wake. Unataka kusema sitaki mara moja zaidi kujua nini kitakachokutokea? Mama aliuliza akionekana kukasirika sana. Kweli eh? Sara akauliza kwa kiburi. Sitaki. He, unathubutu vipi wewe? Mama akamnasa kibao. Sara akarudi nyuma, akamwangalia mama yake kwa hasira na alikuwa hajawahi kumpiga kibao kabla. I hate you, akimaanisha na kuchukia. Sara alisema maneno hayo huku akikimbia kutoka nje ya nyumba. Sara, rudi hapa. Mama yake akapiga kelele akimfukuzia. Leave me alone, akimaanisha niache. Sara alipiga kelele kukimbia kukatisha mtaani. Na kuchukia, Sara alisema tena. Sara aliendelea kukimbia mpaka aliposikia mlio mkali wa breki za gari na mayowe. Alipogeuka nyuma, aligeuka nyuma akijipa matumaini isiwe kile alichokuwa anawaza kuwa ndicho kilichotokea. Watu walikuwa wanakusanyika kumzunguka mama yake Sara ambaye alikuwa amelala katikati ya mtaa akionekana kuvunjika vunjika na kuvuja damu mwili mzima. No! Sara alipiga kelele kimbia kurudi na kuwasukuma watu na kufikia alipo mama yake na kupiga magoti pembeni ya mama yake. Oh no. Oh no. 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 Mama yake alikuwa hatikisiki wala kupumua. Mama alikuwa ameenda. Sara aliinua kichwa chake na kuangalia juu akilia kwa maumivu makali. Hakuamini kabisa kama maneno ya mwisho kumwambia mama yake alikuwa ni I hate you, akimaanisha na kuchukia. Kwa kila mmoja huko nje unayewaambia wazazi wako, ndugu au marafiki zako kuwa unawachukia au maneno yote mabaya, kumbuka inaweza kuwa ndiyo maneno yako ya mwisho kuwaambia. Huo ni mwisho wa simulizi fupi Maneno ya Mwisho. Je, umeguswa na simulizi fupi? Basi watumie ndugu jamaa na marafiki nao wapate kujifunza kupitia simulizi fupi Maneno ya Mwisho. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. YouTube na Instagram ni Simulizi Mix.